Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watazamaji, ninampenda Yesu, nimeokoka na Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Nimewasili nanyi kwa kipindi cha muda mchache kwa ajili ya kuzungumza na kuzungumzia yanayojiri kwa taifa letu hili la Kenya. Kabla sijanena machache zaidi, ningependa nijitambulishe mimi ni nani ili nikaweze kusaidia mtazamaji na msikilizaji, vitakuwa ni bora zaidi. Naitwa Evangelist Isa. Nimeokoka na Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Hivi ndivyokuja hapa. Kabla kwanza tujanena machache, ningependa kwanza tumutangulize Kristo ambaye nayezungumza kwamba aliniokoa. Baba, ni katika jina lako litakatifu, mfalme wa amani, mwenye uwezo na mamlaka, ujuaye yale ya siri yanenwayo yasiyojulikana na wala yajayo, hakuna aliye kama wewe, uwezaye kuzaa mwanadamu upya ukampa neema na vipawa kwa ajili ya mapenzi yako na utakavyo iwe, na kwa ajili ya sehemu mbalimbali ambavyo ungetaka ujumbe wa injili yako kwenda, wewe unateua na unaamua na unatenda na unapaka mafuta kama jinsi alivyopakwa Daudi. Mfalme wa amani, naomba kinywa changu kisinene ambayo yasiyokupendeza, mbali kinene mambo yaliyo ya kiroho na mambo yatakayefikia kila mmoja na kila hekima ya maneno ambao yakaweze kufadhilika ndani ya akili zao na ndani ya mioyo yao. E Bwana mabwana, nimekutanguliza wewe Mwokozi wa maisha yangu, uliyeokoa ulimwengu ukaupenda zaidi ya jinsi ulimwengu ulivyokupenda, na ukaamua kuweka maisha yako mashakani kwa ajili ya sisi na kwa ajili ya wengine na kwa ajili ya hata hao wengine waliosema kwamba wamepinga. E Bwana mabwana, kibali chako na kiwe utakavyo na iwe. E Bwana mabwana, na ni katika jina lako Bwana Yesu litakatifu liliyeniokoa. Amen. Wapendwa watazamaji, sitakuwa na muda mrefu but nitaharakisha kidogo kwa ajili ya kuwa nyumbani. Kuna baadhi ya mambo ambao yamekuwa yakitendeka kwa ajili ya ministry, baadhi ya ministry fulani. Kabla sijaenda kunena sana, mimi ni mzaliwa wa madhabahu ya New Life. Nilikuwa Muislamu, nilikuwa mlelewa wa dini. Leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Leo Yesu amenivisha vazi la kulihubiri neno lake. Ingawaje hautaamini na hautaweka mashakani kuwa nachokisema ni kweli, lakini hakuna ajuaye yaliyo ndani yangu, mbali ni mimi najua kuliko jinsi unavyosikia wewe. Ningependa upate nafasi na muda mchache kwa ajili ya kunisikiliza, kwa sababu whether nitanena mambo ya maana na whether nitanena mambo yaliyo ya kweli, na kweli nitayanena, ingawaje yatakuwa machache, lakini nitayaongea na nitayaongea kama mwinjilisti. Mimi nilikuwa katika maisha mabaya sana, nilikuwa simjui Mungu, nilikuwa sijui mbele wala nyuma, lakini kwa sababu ya mteule fulani, mtumishi fulani ambaye aliyejitolea kulihubiri neno la Mungu na kupeleka ujumbe aliyopewa na Mungu kwa ajili ya watu ama kwa ajili ya wale watakayeliamini neno wakapate ukombozi na kuzaliwa upya kwa ajili ya kwa uaminifu wao au kwa kuamini kwao. Nataka nigusie kwa neno nikisema kwamba aliyenizaa si mwingine ni Pastor Ezekiel Odero, ambao ni mhudumu wa kanisa la New Life Prayer Center Church. Ilikuwa ni Majaoni Mombasa, kwa sasa ni Mavueni. Amen. But yanayosemwa kuhusu mtumishi huyo ni mambo ambayo yasiyo mazuri, Ni mambo ambao ya kuchafua ministry, na si ministry hii peke yake inayechafuliwa, mbali ni ministry zote zilizoko katika taifa la Kenya. Na tukivuka Kenya twende East African Community, mbali zote zinachafuliwa, anga zitachafuka. Sababu kuna baadhi ya watu wamejiita kamkutano na kupanga maneno yasiyo mema na kupanga vitu visivyo vyema kwa ajili ya kuharibu cheo cha mtu, kwa ajili ya kuharibu jina la huduma. Amen. Na kwa ajili ya kupaka matope kanisa la leo ama kanisa la Agano Jipya. Mimi ni mzee wa madhabahu ya New Life, ambao kanisa hiyo ni New Life Prayer Center Church ilikuwa Mombasa, kwa sasa ni Mavueni, kwa sababu tulikuwa na sehemu ndogo sana, tukahama kwa ajili ya ushirika mwingi, tukaelekea Mavueni, ambao kanisa ni kubwa sana, inaweza kubeba watu milioni nyingi sana, na tunaweza tukafanya miradi mingi sana kwa ajili ya kesho pajayo. Jinsi Mungu anavyokwenda akituinua kiwango kisicho cha kawaida, na ndivyo tunavyokwenda tukifanya vitu vyetu vinakuwa kubwa. Mimi nimetangulia nikisema sikuwa ninamjua Mungu. Amen. Na sikuwa nimeokoka, lakini kwa sababu Pastor Ezekiel anamtumikia Mungu, aliweza kupewa message nzuri ya habari ya ukombozi, nami nikasikia, kwa sababu ametumwa akahubiri, wa kusikia akapate kusikia, nami nikatega sikio langu na roho yangu nikasikiliza, nikahubiriwa habari za Yesu Kristo, nikaambiwa habari za Yesu Kristo, anaponya, anaokoa, anatoa mtu chini na kumwinua. Nami nilikuwa na udhaifu wangu kivyangu. Kuna baadhi ya mambo niliyokuwa nimeyabeba mazito mimi kivyangu, na mengi yao naweza nikayataja hapa. Amen. Lakini kwa sababu nilisikia sauti tokayo kwa kinywa cha mchungaji ambao ni Pastor Ezekiel Odero, akawa anahubiri neno la Bwana, nami nikaamini Yesu, nikaamini Mwokozi wa maisha ya wale watakayemwamini, nikaokolewa, nikatolewa kwa mambo ambayo nilikuwa naishi nayo, ambayo sikuwa nayajua, kupitia kwa mchungaji Ezekiel. Ni uchungu sana tunapotazama jinsi kwa sasa tunapotazama sisi wenyewe kulingana na vile injili ya leo ama ya hivi tunavyozungumza imechafuliwa. Anga ya taifa la Kenya lote sasa limetiwa unajisi na watu na viongozi limetiwa unajisi na watu binafsi kwa sababu ya kuchafua madhabahu ya Yesu Kristo. Sijaja kuja hapa kukaa hapa nimeketi niseme ati tunaweza tukatimiza ile ya haki. Hapana. Lakini tusije tukapita laini ambao haipitiki. Tusije tukavuka mpaka tukatia taifa hili mashakani. Kwa sababu taifa hili bila wachungaji haliwezi kawa taifa. Taifa hili bila Mungu, na Mungu anapatikana kwa wachungaji, haliwezi likasimama. Taifa linaye rais President William Samoei Ruto, lakini kazi yake sio kuhubiria watu habari njema. Kazi yake ni kuendeza taifa katika ulimwengu wa kimwili. Amen. Na kuna baadhi ya maraisi ama viongozi ulimwengu wa kiroho ambao wanaweza kuendesha taifa ulimwengu wa kiroho wakiwasiliana na wale wanaoongoza ulimwengu wa kimwili. Lakini wale ambao wanaoongoza ulimwengu wa kimwili wanakeuka, wanavuka mipaka yao, wanajisahau, hawajui kwamba mwaka jana wamekuwa wakilia Mungu, Mungu tupe tupe, na amewapa, lakini leo wamekuwa wachanganya kwa ajili ya kuliharibu kanisa la leo. Wamechanganya, wamekuwa wao sasa ndio kipasa mbele kwa ajili ya kulipaka matope kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kama mwinjilisti, lakini sababu ninapomtazama Kithure Kindiki ambao ni waziri wa usalama, eh? Hawezi kuchunguza sawa na mtu aliyetenda kosa, huyo aliyetenda kosa hukumiwe kivyake. Ina maana hata mapastazi wote katika taifa la Kenya wako hatarini, sababu hilo janga lililokuja kupiga ministry katika taifa la Kenya limekuja kwa watu fulani. Amen. Lakini sasa unakuta mapastazi wote ndio wamewekwa, yani taifa nzima ya Kenya, kila mtu aliye na jengo lolote la kanisa, aliye mhudumu wa kanisa, yote yuko hatarini, iwe ni kimwili na iwe ni kiroho, tushatiwa unajisi. Ni nani atakayeweza kusafisha anga airegeshe jinsi ilivyokuwa pale mwanzo? Ni nani kwa sasa anaweza kujitokeza? Sababu tumeona wale ambao waliokuwa wamekabidhiwa ministry pale mwanzo, kwa sasa hawana umati, yani hawavumi, wametulia. Wale waliokuwa wamevuma, wametokeza, wamechipuliwa na Mungu kwa ajili ya kushikilia taifa hili na neno, sasa wameshatiwa chini ya machuma. Ndo huyu hapo, ukitazama kwa umakini, ako ndani, ako jela. Huu ndio jicho la Wakenya, huyu ndio jicho la Kenya ulimwengu wa kiroho. Huyu ndiye anakomandi kila kinachotumwa kwa madhabahu ya taifa la Kenya, kwa wananchi wa taifa wa Kenya. Amekuwa akiyatabiri yanayokuja na mengio yameonekana, lakini leo yuko chini ya ulinzi kambaye ni mtu asiyojulikana. Na wakati alikusanya chakula akipeleka kule kusaidia watu, vyombo vya habari havikuandika hilo jambo. Lakini leo kwa sababu vyombo vya habari vinafata vitu visiye na msingi, visiye na uungu ndani yake, leo vimemvua nguo Pastor Ezekiel, vimemweka kwa vyombo vya habari na kutafuta na kukusanya kusanya propaganda na uongo wote na kumtia unajisi na kutia nyumba yake unajisi na kutia watoto wake wa kiroho unajisi na kutia ministry yake unajisi. Na si kwamba ni mtu binafsi, mbali ni serikali ya taifa hili. Basi tushikeni mapastazi wote, tafuteni mudushike, kama vile babangu wa kiroho Pastor Ng'ang'a alivyosema, mudutafute, mudukusanye, mudutie kwa gunia ikiwa mnaweza. Ndio ujue ni kweli. Nataka kuweka kitu hapo usikize kwa umakini. Usikize jinsi ni Citizen na inatazamwa na Wakenya maelfu, sio kwamba ni Kenya peke yake, East African Community nzima Citizen inatazamwa. Na usikize jinsi wanahabari wamekusanyika kwa ajili ya kueneza uongo. Na tumeona kwamba na hawa wote ambao wanaoeneza uongo wote wamefadhiliwa na serikali, wamefadhiliwa na viongozi, wamefadhiliwa na madhehebu ambao yanayopiga madhehebu menzake vita. Sikia hapa.
Korokoroni kwa siku 30 kufuatia uchunguzi wa vifo vya waumini wa kanisa lake na ambao maiti yao ilizikwa katika shamba la Paul Mackenzie eneo la Shakahola. Na kama anavyotuarifu Seth Olale, uchunguzi umebaini
Sorry. Yaani Citizen inaweza kutafuta uongo pro. Yaani mimi ni mzaliwa madhabahu ya New Life kutoka Majaoni hadi Mavueni, ati Pastor Ezekiel ati waumini wake wamekufa, ati wamepatikana wakiwa wamezikwa katika hilo shamba la Pastor Mackenzie. How? Waumini gani wamezikwa kwa shamba la Pastor Mackenzie ambao ni wa Pastor Ezekiel? Ikiwa mtu alinunua bidhaa na mtu hiyo, sasa imemaanisha kwamba amekuwa mtu mmoja. Sasa serikali, nakupa ujumbe, umegonga mwamba. Unajitia unajisi pasipokuwa na maarifa. Ni laana hii sasa, naongea kiroho, si kimwili. Manake kuna siku kadhaa huyu mtumishi wa Mungu uliyemtia nyuma hizi chuma, huyu mtumishi wa Mungu, kuna siku kadhaa alikuwa anafaa ahubiri neno la Mungu. Je, ni wangapi walikuwa wamjue Mungu? Je, ni wangapi walikuwa waokoke? Je, ni wangapi wangesaidika? Je, ni maneno mangapi ya kinywa cha Mungu umezuia watu wasisikie? Serikali wewe, Tulikuwa tunaenda mahali tumetumwa international Tanzania, katika uwanja wa Mchina Dodoma. Lakini sasa hiyo yote umeipiga marufuku serikali. Wewe umemchukua mtu huyu umemtia kwa gereza pasipokuwa na maarifa. Unakusanya watu vyombo vya habari aina tofauti tofauti kutafuta uongo. Ili sasa kwanza tunajua kwamba haupigani na kanisa, unapigana na mali za mchungaji. Aibu hiyo serikali wewe. Naongea na Kithure Kindiki. Pastor Ezekiel amekosea nini? Pastor Ezekiel amefanya nini? Pastor Ezekiel ni shamba la mtu amenunua, ni shamba la mtu ameiba. Pastor Ezekiel amekosea nini taifa la Kenya? Dakika kidogo mnamleta down hivyo, dakika kidogo mnamwaibisha mbele za taifa nzima, mbele za mataifa yote. Injili itahubiriwa wapi? Ataenda Tanzania kuhubiri injili gani? Na haya yote mliomchafua, atasimama katika madhabahu aseme nini? Kitambo huo uchafu mmemtia juu yake utoke, itachukua muda gani? Kwa nini hakumtafuta na mapema mumushike, ikiwa kweli alikuwa anahusika na Paul Mackenzie? Ama ni kwa sababu ako katika kamji mmoja na Mackenzie? Ni kwa sababu ako pwani? Watu wengine, oh, mara mochari ni yake. Tangu lini Pastor Ezekiel akajenga mochari? Oh, mara sijui TV station amenunua na Paul Mackenzie. Yes, amenunua. Asante sana kwanza kwa wale waliosema kuwa amenunua. Hakupewa bure. Je, kama angelikuwa amepewa bure ingelewekaje? Nashukuru Mwenyezi Mungu mumeandika kuwa ametoa milioni 500 kwanza. Kama angelikuwa amekabidhiwa bure, mungefunga yeye maisha. Serikali, ningekushauri kitu kimoja. Tazama ya serikalini, wachana na ya Mungu. Ongozeni serikali, angalieni serikali, mwachane na mambo ya watumishi wa Mungu. La si hivyo, taifa nzima mtaitia unajisi, mtaitia unajisi, mtaitia unajisi kabisa. Haiwezekani Pastor Mackenzie awe amefanya kosa alafu kosa hilo lije likumbe mapastazi wote Kenya nzima. Haiwezekani, haingii kwa akili za watu, haisikiki kabisa. Pastor Ezekiel mlimtia hapa ndani kwa sababu gani? Amekosea nini Pastor Ezekiel? Paul Mackenzie anapigana na watu wasisome. Pastor Ezekiel amejenga mashule, mauniversity ya kimataifa, amejenga, ako na watoto 1,000 anaosomesha kwa pesa zake, ana watu wengi amewajengea vyakula vya msaada, anapeleka sehemu mbali tofauti tofauti. Pastor Ezekiel amekosea nini taifa? Pastor Ezekiel mwingine anapigana na watu wasikule. Pastor Ezekiel kwa compound yake amejenga hoteli kubwa sana, vyakula vinapikwa usiku na mchana. Pastor Ezekiel amekosea nini serikali? Pastor Ezekiel amekosea nini viongozi? Mimi nilikuwa mfutaji bangi mlevi, eh? Nilikuwa mfutaji bangi mlevi, mzinzi, msherati, Nilikuwa nimetawaliwa na madhabahu ya babu yangu na nyanyangu waliyeweka kwa nilipoingia katika nyumba ya Pastor Ezekiel. Leo Yesu ameniokoa, leo Yesu amenivalisha vazi lake, na leo wala kesho naweza nikalihubiri neno la Mungu. Lakini Pastor Ezekiel amekosea nini serikali? Ni nini inachofanya Pastor Ezekiel anaenda kukaba siku 30 ndani ya jela? Ni nini? Ni kama sio pigo mnatafutia taifa. Pastor Ezekiel sio Mackenzie na wala hawana hata uhusiano. Mackenzie ni Mkamba, Pastor Ezekiel ni Mjaluo, haingiliani. Ay. Sasa Kithure Kindiki ajitayarishe kusafisha hanga na hao wanahabari wote ambao wamechafua madhabahu ya New Life. Ati Pastor Ezekiel mara ako na mochari. Mochari gani? Mimi ni mtumishi ambao ni mzee wa kanisa la New Life. Pastor Ezekiel hiyo mochari aliyojenga alijenga wapi? Hizo vitu zote kororo kororo zimekusanywa kwa mitandao. Tumejua serikali inachotafuta, inatafuta fedha za Pastor Ezekiel. Na kama ni share ya serikali inataka kwa ministry ya Pastor Ezekiel, watafute Mungu, wasitafute Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel hana cha mtu na wala halazimishi mhudumu mshirika kutoa pesa. Hapana. Watu wakishafika katika madhabahu ya Pastor Ezekiel humuona Mungu na baadaye wanashukuru. Kwa nini tumekosa nyota mpaka tunaona nyota za watu wengine tunazipigania? Kama polisi wa Kenya wote hawana nyota, wanaishi kwa hongo, wanaishi yani ukitaka kusaidia hii Kenya, pambana na maskari wa Kenya, wako kwa shida sana, nyota hakuna, wanaishi kwa hongo, wanaishi kwa maisha yasiyoeleweka. Pastor Ezekiel amewakosea nini? Na ukitazama katika ministry yetu kule tumejenga mpaka polisi, tuna plani ya kujenga police station. Tumeajiri police station wa kuweka usalama katika madhabahu ya New Life. Lakini sasa leo walipokuja hawakukutana na wale mapolisi waulize ni nini kinachoendelea. Mnashika mchungaji, mnamtoa kwa madhabahu. Hiyo haingilini akili mwa watu kabisa hata siku moja. Kuna kakitu hapa nilikuwa natafuta kuonyesha watu mara moja.
Korokoroni kwa siku 30 kufuatia uchunguzi.
Pastor Ezekiel amekosea nini taifa hili? Ghafla ghafla mzazi amepokonywa cheo chake, anatiwa mbarozi, anatiwa mashakani, anatiwa jela. Hajui hata maskini wa Mungu anafungiwa nini. Neno la mwisho kusema, alisema kwamba ikiwa kweli na uhusiano na huyo nifungwe, na nikiwa sina Mungu atanitoa. Ezekieli ako na uhusiano gani na Paulo Mackenzie? Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu na watu wa Mungu mnaonisikiliza, ni mtumishi Kagame naongea haya, inasitikika sana. Watu wamesanywa, wengi wao wanasambaza uongo kwa mitandao.
Au watu wanaosema kufa, watu wenyewe wanapoleta wagonjwa katika madhabahu wanawaleta wakiwa hali mahututi, hali mahututi. Mtu akishaletwa akiwa hali mahututi, hata wengi wao hufarikia njiani hata kabla hawajafika kanisani. Sasa mtu akishafariki kabla hata hajafika kanisani anapaswa kwenda wapi? Si ni kupelekwa mochari? Ikiwa mtu ameleta mgonjwa akiwa hali mahututi kanisani, amemleta kufika kanisani pale ndani, labda alikuwa ndani ama alikuwa hajafika ndani, alafu anazidiwa, anakufa. Mtu huyo anapaswa kushughulikwa na wale waliyemleta, waende wakampeleke manyumbani mwao ama mpeleke mochari. Hiyo ni kitu Pastor Ezekiel anafaa kuulizwa. Aliua nani? Alikosea nani? Na mnapochunguza ministry ya Mackenzie na Pastor Ezekiel zinafanana? Chunguzeni, hazifanani. Pastor Ezekiel tunamjua kama mzazi wa Pastor Pius Mwilu. Hawana uhusiano. Sababu na kinachosemwa kwamba wana uhusiano ati ni TV station Times TV iliyonunuliwa kwa Pastor Mackenzie. Tunaweza tukaingiza taifa hili kwa hatari, kwa sababu tumeacha kuongoza kinachopaswa tufanye. Tumeingia kwa madhehebu ya Mungu, tumeingia kwa makanisa ya Mungu, tumeingia kwa kuchunguza mapastors, kwa kuchunguza watumishi wa Mungu. Tumeingia kwa kuwasumbua, kwa kuwakosesha kufanya kazi walioitiwa na Mungu. Ninaona watu wengine wanasema sijui oh, Pastor Ezekiel alikuwa akienda huko kwa Pastor Paul Mackenzie kutoka Tuesday hadi Jumapili. Pastor Ezekiel amesimama kwa madhabahu, akipata nafasi ya kutoka kwa madhabahu tunaenda crusade, siku ambayo hatuna nafasi ya kufanya huduma, na ni Monday, tunashinda naye kama mzazi wetu wa kiroho. Lakini kwa yote, Yesu anaenda kujitolea utukufu katika taifa la Kenya. Na heida kuna baadhi ya wao wanaopokea mafundisho ya ulimwengu wa kiroho. Manake najua tusipoyapitia hatutafundishwa. Sababu waliotuanzia wote waliingia hatarini kwa sababu ya kulihubiri neno la Mungu. Kina Paulo walikatwa vichwa, wengine wao pia walitiwa wake na Daniel walitiwa kwa moto kwa sababu ya misimamo yao. Kwa hivyo haya tunayoyaona yawezekana ni madogo, ni machache, yanakuja mengine zaidi labda. Manake wameona nyota ya Pastor Ezekiel inawasumbua sana. Ndio maana wanaitia mashakani, wanamsumbua. Wengine wamekosa kuamini hata na namna Pastor Ezekiel alivyopaa kwa muda kuanzia corona mpaka leo, kwa muda wa miaka 3 hawaamini. Unapofika pale Mavueni hawaamini. Watu wamekosa kuamini Mungu kuwa anaweza, wanaamini vitu zingine. Mpaka wameanza kusema ati anatengeneza pesa. Pastor Ezekiel anatengeneza pesa. Pastor Ezekiel bidii yake na kumpenda Mungu na kumtumaini Mungu ndiyo imemfikisha pale alipo leo. Pasta gani katika taifa la Kenya ashawahi simama kwenye madhabahu kutoka asubuhi mpaka jioni? Pasta gani? Pasta gani Katika taifa la Kenya ameshawahi kutoka Tuesday ako kwa madhabahu anahubiri neno la Mungu mpaka Jumapili? Pasta gani katika taifa la Kenya? Wacha hata taifa la Kenya, East African Community hakuna. Wacha hata hivi East African Community, ulimwengu mzima hakuna pasta kama huyu aliyeweza kusimama kuanzia Tuesday hadi mpaka Jumapili. Kwake yeye kila siku ni kumwabudu Mungu. Mtu huyo akipenya ati wengine ni miungu, ati ni mashetani. Mashetani gani? Mungu anataka aone bidii ya kitu alichokuitia. Mungu anataka aone ukiwa unajitia morale kwa kitu ulichoitiwa. Ezekieli halali, Ezekieli hali, Ezekieli anapenda huduma kuliko vitu vyote duniani. Kwa hivyo bidii yake imemkosanisha na wenye hawana nyota. Nakumbuka mwaka jana tumeshuhudia kwamba taifa la Kenya, ikiwa ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta anatawala, kuna wakati bodaboda walifanya vituko katika jiji la Nairobi, wakasumbua mwanamke fulani, kiumbe fulani, lakini ilisemekana taifa nzima bodaboda wote wasanywe. Tuliyaona, hatukuyaona? Na sasa si kwamba hatujui kwamba tabia hizo zipo kwa taifa hili, zipo, kwa sababu pasta mmoja ambao hatumjui ni pasta wa kutoka wapi amefanya jambo moja, kosa moja, imesemekana pastors wote katika taifa nzima wasanywe. Hiyo ni haki? Ni haki? Kwa hivyo kipofu asanywe na mlemavu asanywe na mgonjwa asanywe, wote wako mashakani. Awasanyeni, wasanyeni. Tunajua tunachopigana nacho, tunapigana na nguvu za giza zinazotaka kulitawala taifa la Kenya, na bila ya kuwa na sisi vita, hatutajua kwamba tuko na Mungu. Na Mungu anataka kuona misimamo yetu wakati tumekutwa na vita, ili akatupe neema na vipawa zaidi na zaidi. Na ikiwa hatutasemwa, hatutakuwa na kitu. Ukitaka kujua mti ulio mzuri hupurwa matunda. Ezekieli leo anapurwa matunda kwa sababu ni mti ulioshika tawi katika taifa la Kenya, ni taa la taifa la Kenya, hata si taifa la Kenya au East African Community. Na kwa sasa, kwa sababu umefanya hayo, na Mungu anaenda kumfanya wa mataifa yote ya ulimwengu mzima. Sababu yawezekana Ezekieli amepitishwa katika kamtihani ulimwengu wa kiroho kwa ajili ya kazi ambao anayoisubiri ijayo. Tumeshuhudia kwamba Ezekieli si wa taifa la Kenya, ni wa mataifa. Kila mtu anaweza kukuelezea. Sasa kwa sababu kuna kitu Mungu amempangia kisicho cha kawaida, kizuri, ambao Mungu ameona kwamba ndiye lazima ampitishe kwa mabonde, amfungue macho, amwonyeshe anaoishi na wao, amwonyeshe anaokaa na wao, ili kesho asije wakamdanganya na kumpotosa na kumwingiza kwa vitu visivyo na muhimu, mbali ni Ezekieli amtumaini Mungu kama vile alivyomtumaini hadi mpaka leo, awe na msimamo na Mungu peke yake.
Ikiwa nimemjua Mungu kupitia kwa Ezekieli, ikiwa nimeokoka kupitia kwa kinywa, kwa maneno ya Mungu yatokaye kwa kinywa cha Ezekieli, ikiwa leo nalitangaza, nafanya uinjilisti, nahubiri neno kupitia kwa Pastor Ezekiel aliyenihubiria habari za Yesu na Yesu akaingia ndani yangu. Jamani, hizo ni nguvu gani zinazosemekana kwamba jinsi Ezekiel anavyohubiria watu wengi wameokoka? Kuna siku mmesikia Pastor Mackenzie ako na mtoto wa kiroho? Imeandikwa, tutawajua kwa matunda yao. Matunda ya Mackenzie ni gani? Hakuna mtoto wa kiroho wa Mackenzie tumesikia tangu aseme aliacha huduma, na tangu ahubiri hatujasikia mtoto wa kiroho wa Pastor Mackenzie. Tumesikia mtoto wa kiroho wa Pastor Ng'ang'a, tumesikia watoto wa kiroho wa Bishop Pisu Mwiru, tumesikia watoto wa kiroho wa mapastors tofauti tofauti Kenya hii, lakini Mackenzie hatujasikia mtoto akisema kwamba mzazi wangu wa kiroho ni Pastor Mackenzie. Lakini leo wako wanaosema kwamba mtoto, mimi nimezaliwa na Pastor Ezekiel Mungu wa kiroho, kwanza mimi na kuna mandugu zangu na kuna wengine leo ambao hawajatoka. Lakini watu wa serikali, punguzeni mambo ya mwili bwana, mko kimwili sana. Watu wa Mungu, nafikiri washirika wa New Life popote pale mlipo, baadhi yenu mtafikiwa na huu ujumbe na mtasikia. Nataka kuwapa ujumbe wa kitu kichache kidogo. Inasemekana kwamba washirika wa Pastor Ezekiel ndio ambao wanaofufuliwa katika shamba la Pastor Mackenzie. Hakuna washirika nyote mnaofahamu, mnaelewa, walio ng'ambo, walio katika nchi za East African Community, waliye katika taifa la Kenya, mnaelewa kwamba yote haya ni propaganda zimepangwa kwa ajili ya kuchafua mzazi wetu. Namaliza mama kidogo. Haingilini akili. Lakini babangu wa kiroho Pastor Ezekiel, baba mzazi, ulionipa habari njema za uokovu, ulionibeba kutoka utotoni mwangu wakati umeniambia habari za Yesu, ukanilea mpaka hapa nimefika. Mungu akupe kibali kipya kisicho cha kawaida, na Mungu aonyeshe mataifa, si taifa, mataifa yote kuwa Mungu alikuita wewe. Haiwezekani nikawa nimegeuka kuota ndoto nikihubiri mataifa, kuota ndoto nikiombea watu wanapona, kuota ndoto nikiambia ningepeleka huduma sehemu mbaya tofauti tofauti, naota ndoto nikimsifu Mungu. Haiwezekani kawa ndoto hiyo imezaliwa kwa madhabahu ya giza. Haiwezekani. Mimi nimekimbia makanisa mengi, nilikimbia makanisa mengi mpaka nikachoka. Lakini wakati nimeingia kwa madhabahu ya New Life, nimemwona Mungu wa kweli anayepona, anayeponya, anayebariki, anayekomboa, anayeandika watu katika kitabu cha uzima wa milele. Kwa imani zenu na kwa imani zako na zangu, yote yanawezekana. Kuna uwezekano Tuesday babangu wa kiroho akatoka, lakini babangu wa kiroho anapotoka hatakuwa yule mnayemjua tena, mbali katika ulimwengu wa kiroho atakuwa amejifundisha mambo mengi zaidi, atakuwa amejua na namna ya kupeleka injili katika hawa watu walio kimwili, sababu wamemwonyesha hawana utu, mpaka hawezi kupigwa faini atoe bondi afatilizie kesi akiwa nje, ati lazima afungwe akae ndani. Amevuliwa mavazi yote kabisa, amebebeshwa msalaba.
Anakaa kama Yohane Mbatiza wakati ako gerezani, anauliza, nendeni mkaulize, je, yule ndiyo Yesu mwana wa Mungu? Na Yesu akajibu akasema, nendeni mumwambie vipofu wanapona, walemavu wanaamka na wafu wanafufuka. Mengine atajifafanulia mwenyewe, kwa sababu tangu aweko mtumishi hakukuwa na mtumishi ambao aliyefanya mambo kama hayo Yesu aliyokuja akifanya. Na Yesu ametupa mamlaka na uwezo ya kufanya hayo yote na mengine zaidi. Lakini pasta akitokea akifanya muujiza kidogo, mapepo. Pasta akitokea akiombea mtu apone, mapepo. Basi Yesu alitembea juu ya maji. Hamujaona pasta wa kutembea juu ya maji? Watakuja. Maana Bwana Yesu wakati anapaa kurudi alikotoka anasema mtayafanya mengi ambayo sikuyafanya kwa jina langu. Sababu hatuwezi tukafanana mapastazi wote katika taifa la Kenya. Waganga wako hawako, wachawi wako hawako. Hawa watu wanaookota makaratasi barabarani barabarani kote, wamevua manguo wanatembea uchi, ni kazi ya mganga na mchawi. Mbona serikali haifati mganga na mchawi? Swali kwa serikali, swali kwa viongozi ninyi, swali kwa polisi nyinyi mnaovua vazi la baba yangu wa kiroho. Hawa waganga hawa wote, wachawi, waloge hawa tunaoishi na wao, tunaopigana na wao usiku na mchana, watoto wa watu Kenya wa kesho ijayo, wamevua mavazi, wanatembea uchi tuputupu barabarani, wanashinda wakiokota nyasi, makaratasi kwa barabara, pembeni pembeni ya mitaro. Ni kazi ya mikono ya nani kama sio mganga na mchawi? Kwa nini wachawi wasiendewe? Nendeni Potilizi muangalie watu wamejaa kule, wenda wazimu wote wamerogwa na waganga na wachawi. Kwa hivyo hii nchi inafaa iishi waganga na wachawi, mapastors hawapo tena. Mnasema ati lazima pasta asomee upasta. Watu watasoma masomo ya kimwili, watasoma masomo ya kiroho. Wengine tunasubiri Roho Mtakatifu ananena nasi. Hakuna siku hao watu waliekaa pale wakingoja kufundisha mapastors wataita pasta au wamtume aende kuhubiri Injili. Hapana. Hii kitu hakuna mwanadamu awezaye kuiweka ndani ya mwanadamu mwenzake. Lazima Mungu amtafute, amteue, ampendaye, amchague, ampendaye, na anamjua kabla ya yeye kujijua na kabla yeye yai lake kuwekwa tumboni la mamake, anajua Mungu huyu atakuwa mhubiri wangu. Imeandikwa wapi kuwa pasta atakuwa na madigrii? Digrii ni za nani? Digrii peaneni watu wa kiroho, wa kimwili. Kusoma ndio, lakini yawezekana watu wasisome. Wangapi wamehubiri neno na hawajasoma? Babangu wa kiroho Pastor Ng'ang'a sana hubiri. Amesoma masomo gani? Labda amesoma kubeba bunduki kama vile alivyokuwa anasema. Serikali, acheni kuingilia kwa kazi ya Mungu. Fanyeni kazi zenu za kimwili. Sitanena mengi zaidi, yangu yameishia hapa. Lakini haya machozi mzazi wangu anayelia katika ulimwengu wa kiroho, hii kusikitika sana amesikitika katika ulimwengu wa kiroho, Hamujafanya vyema. Kulikuwa na namna nyingine ya kufanya uchunguzi wa mzazi wangu bila ya kumuonyesha unyonge, bila ya kumtesa mnavyomtesa, bila ya kumchukulia kama yeye sasa ndiye shetani kabisa. Dunia kuna mtu mzuri? Maandiko yanasema tokea mbinguni Mungu alichungulia mioyo ya wanadamu aone kwamba yuko mpumbavu anasema, neno linasema mpumbavu anasema toka mbinguni Mungu alichungulia ndani ya mwanadamu aone kwamba yuko mtu anayetenda mema, la hata mmoja, hakuna hata mmoja, wote wamepotoka, wameoza. Wafanyao walavyo mikate wamesahau jinsi walavyo watu wangu, hawakunitambulisha mimi Mungu. Kwa hiyo tusije tukajivuna ati kuna watu wazuri, ati kuna watu wazuri. Hapana, hatuishi kwa nguvu zetu, hatuishi kwa mamlaka yetu, mbali ni kwa upendo Baba alivyopenda baba zetu waliotutangulia, Abraham na Isaka na Yakobo. Leo pastor akisimama na kuhubiri ukweli, ati anahubiri injili, injili mahaba, ati anahubiri injili isiyostahili. Pastor akiambia watu acheni kuvaa mavazi yasiyostahili, acheni ndoa za watu, acheni mpango za watu, waganga wakufe. Mganga sasa ameandikwa kwa Biblia kwamba hastahili kuishi. Sasa pastor akihubiri injili kama hiyo, ati pastor anahubiri kitu kinyume. Serikali, viongozi, acheni kuingilia mambo ya injili, acheni kuingilia mambo ya huduma ya Mungu. Mtakosea, mtavuka laini ya ledi na mtapigwa pigo, pigo litawaangukia. Hivi leo serikali mumegeuza mambo ya Mungu kuwa ni kama mpira, kama kamari. Tumeona mnachokitafuta kwa Pastor Ezekiel. Sio kwamba mnatafuta makosa aliyofanya, mnapanga kunyakua fedha zake. Hayo mashtaka yote tumeyasoma, tumeyaelewa yanavyosema. Mpaka imefika mahali mnasema kwamba anatengeneza pesa. Tangu lini?
Abantu bakarema.
We. Tangu lini? Kabla ya kuzungumza mengi, nimeongea kama mwinjilisti, na kama kunaye niliyemkosea katika ulimwengu wa kiroho naomba msamaha, na kama kunaye niliyeongea maneno yakamudhi naomba msamaha, na kama kuna mtu nimenena jambo ambalo halikumfurahisha moyoni mwake naomba msamaha kwako na kwa Yesu Kristo. Naomba tufungie hapa imada hii. Nilikuwa nazungumza kama mwinjilisti, lakini babangu atatoka ndani kabisa Tuesday, hatalala ndani tena. Nasema ukweli kwa jina la Yesu Kristo. Tunavyomtumaini Bwana hatuwezi kuaibika kiasi hicho, na Baba yetu aliye mbinguni anatutazama. Wacha tushukuru na kuomba na kumaliza kipindi hichi. Baba mwenye uwezo na mamlaka, Mungu uliyeniita na ukaniokoa, uliotoa bangi ndani yangu, ukatoa mgokaa ndani zangu, ukatoa ulevi na usherati kwa maisha yangu, ukaregesha heshima iliyokuwa imepotea, ukanivisha vazi lako la ukuhani, ukanipa cheo katika ulimwengu wa kiroho. E Bwana wa mabwana, nimemtia mkononi mwako babangu wa kiroho Pastor Ezekiel. Popote pale alipo asimame imara na asiwe na kutingitika hata kidogo. E Bwana wa mabwana, ulivyotembelea Yusufu katika kajela akiwa amekaa, mtembelee hata yeye.
Funga mlango huu.
Ulipomtembelea Yusufu katika jela akiwa amekaa na ukaotesha ndoto mfalme ambayo akakosa mtafsiri hata mmoja, ilibidi Yusufu atolewe jela kwa ajili ya ndoto hiyo. Bwana wa mabwana, nimekupa mzazi wangu popote pale alipo. E Bwana, Simama naye, tembea naye, damu yako ikamfunike utakavyo na iwe mamlaka yako yapatikane Bwana, ukajitwalia utukufu kwa kila kiumbe na kwa kila mmoja. Mbali na hao wayafanya hayo yote, wasamehe kwa kuwa hawajui walifanyalo, mfalme wa amani. Na ni katika jina lako Bwana Yesu takatifu nimeomba hata na kuamini, amen. Watu wa Mungu, mbarikiweni sana kwa kunisikiliza, na popote pale mlipo, Mungu awatendee na wape mema na wape imani, imani kabisa isiyotetemeka kidogo, na damu ya Yesu ikawafunike, na mzidi kumpenda mzazi wetu Pastor Ezekiel. Mzazi wetu hana hatia, mbali ni watu wamepanga njama kwa ajili ya uwezo wake na kwa ajili ya huduma yake na kwa ajili ya kumletea aibu, kumshusha keo. Mbali wanakosea ndivyo wanampandisha keo. Amen. Kwa hivyo popote pale mlipo, iwe wewe ni mshirika, iwe wewe ni mtu tofauti, mnajua mzazi alikuwa na watu ambao hawampendi. Sasa wamepata nafasi kwa ajili ya kumrushia vijembe na vijiti na mishale, lakini hawatashinda damu ya Yesu na hawatashinda Yesu aliyemuita na kumvalisha vazi lile. Amen. Sasa naomba mkae na imani na nguvu, na tuzidi kusimama kwa maombi sote, aswa watendakazi wote, aswa wale mnayetumika kwa madhabahu ya New Life. Kuanzia kesho ama hata leo, ingewezekana tuingie kwa mfungo kwa ajili ya kutafuta ushindi wa baba yetu, na utapatikana katika jina la Yesu Kristo. Asanteni, mbarikiwe. Shalomo, shalomo. Nawapenda. Yesu anawapenda zaidi jinsi ninavyowapenda mimi. Shalom, mbarikiwe sana.